Bwana asifiwe. Asante sana kwa maombi ya leo, na niseme ya kwamba Mungu ni mwema kila wakati. Nimefurahi sana kuwa hapa na Wakristo wenzangu. Niseme ya kwamba ni kweli gharama ya maisha iko juu, na shida moja tuko nayo Ukambani na hapa Masaini ni shida ya title deed ya wananchi. Kulingana na taarifa ya Bwana Ruto, alisema kwamba ametumia nguvu zake kufanya revocation ya title moja huko Ukambani. Kama wakili ningesema katika katiba mpya huwezi revoke title yoyote, na title imeenda county ile ya Kajiado County ndio wenye title za huku, na ile ya national iko kwa National Land Commission. Katiba mpya ya 2010 imetoa nguvu yote kwa rais na watu yake, iko kwa National Land Commission na iko kwa wananchi. Lakini kama Wakristo tunaambiwa sisi zote tuko na dhambi and we are fallen short of the glory of God. Hata hivyo tumeambiwa pia usione chembe chembe kidogo kwa macho ya mwenzako, na wewe uko na ile kitu kubwa kwa macho yako, ile gogo iko kwa macho yako. Rais mwenyewe, kama kuna mtu anataka kufanyiwa title revocation ni William Samoei Ruto, ya ile hoteli yake ambapo iko pale kwa shamba ya KAA Wilson Airport, Weston Hotel. Hiyo ndio nyumba ya kwanza kubomolewa kama tunafuata haki kwa hii nchi. Kwa hivyo kwanza abomoe hiyo nyumba ama alipe. Serikali ya Rais Uhuru ilimpa muda alipe ile deni hapo ya kuchukua hiyo shamba. Kipande moja ni KAA, kipande kingine ni nyumba ya watoto maskini mayatima, na alichukua yote, na alikuwa karibu kunyakua shule pale, ndio akasimamishwa na koti. Kwa hivyo kama kuna mtu wa kufanya revocation, kufanyiwa mtu ya kwanza ni yeye, kubomolewa ni yeye. Hivyo muombee sana aache kubomoa na kurevoke mataito ya wananchi na aendeshe nchi kwa example. Yeye amesema ni Mkristo, na maliza ya kusema ya kwamba not everybody who said Lord, Lord, Lord. Sio kila mtu anasema Bwana Bwana atapata urithi wa mbinguni, ila yule anapenda matendo ya Mungu. Asanteni sana.